Wakazi wa wodi ya Shella katika kaunti ya Lamu wanatarajiwa kuelekea katika uchaguzi mdogo Januari 5 mwaka huu unaokuja ili kumchagua mwakilishi wodi katika eneo hilo. Hii ni baada ya aliyekuwa mwakilishi wodi mteule Azhar Mbarak kujiuzulu baada ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la Lamu.
Zoezi la kuwaidhinisha wagombea wa kiti cha wadi ya Shella kisiwani Amu kaunti ya Lamu linaendelea katika afisi za Fisheries kisiwani Amu, na kufikia sasa zaidi ya wagombea wawili tayari wamewasilisha stakabadhi zao tayari kuwa katika kinyang'anyiro cha wadi ya Shella. Wadi ya Shella ina kura zaidi 3,600. Pengine tutaweza kujumuika na baadhi ya wale wagombea wa kiti cha Shella pamoja na msimamizi wa wadi ya Shella ambaye ni kutoka tume ya IEBC kutufahamisha yanayoendelea.
Uchaguzi mdogo wa Shella umekuja kwa sababu yule aliyekuwa amechaguliwa kama MCA wa Shella wakati wa uchaguzi mkuu 2022 general election, MCA yule alienda akateuliwa kama speaker to the county assembly of Lamu County. Kwa hivyo baada ya uteuzi wake kama speaker wa county assembly, ililazimu sasa Shella irudi tena kwa uchaguzi, wawe na uchaguzi mdogo ambao utafanyika tarehe 5 Januari mwaka ujao.
Mimi nimejitayarisha vilivyo kama kawaida yangu siku zote. Hii si mara ya kwanza, nimekuwa mgombeaji kuanzia 2017, tukarudi tena 2022, become position 2, na sasa tunarudi tena kwa mara ya tatu. Uchaguzi huu utakuwa si rahisi, kusema la kweli, hautakuwa rahisi kwa sababu tunatafuta viongozi wapya wenye kuja kusimamia jamii, viongozi wenye kuja kufaidi jamii, viongozi ambao watakuja kusimama na jamii sako kwa bako, sio kwa maslahi binafsi au kwa maslahi ya watu fulani.
Alhamdulillah, tumeweza kusucceed katika process hii kwa sababu tumejizatiti kufuata sheria zinazohitajika katika katiba yetu ya Kenya na sheria za uchaguzi wa Kenya. Mimi langu la kuzungumza kwamba sote ni jamii moja, hatuna budi kushirikiana, tofauti ya maoni, tofauti ya miundombinu katika jamii yetu, na kila mmoja ana fikra zake, lakini alhamdulillah kwamba muhimu uwe na fikra za kujenga.
Mimi kujitokeza kwenye hii nyanja ya kisiasa ndani ya Shella, natumai nitakuwa kielelezo chema ambacho nitafungua nafasi kwa wale wanawake wenzangu ambao wamesoma, wako na madigrii matatu manne ndani ya manyumba, ambao wanaogopa kuenda kufanya kazi. So mimi naona nitakuwa kielelezo kikubwa sana ndani ya Shella.
Wadi ya Shella ina vituo vya kupiga kura takriban 9, na kwamba katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 uliopita Azhar Mbarak ambaye kwa sasa ni spika wa bunge la Lamu aliweza kuibuka kama mshindi na kuchaguliwa mwakilishi wadi mteule wadi hiyo baada ya kujizolea kura 1,000. Ila kwa sasa ni matumaini kwamba wagombea hawa watatu ama zaidi ya watatu katika uchaguzi mdogo huu unaotarajiwa watamenyana kwa kura 3,000 zinazotarajiwa ama zile za wapigaji kura ama wale waliojisajili kama wapigaji kura katika wadi hii ya Shella. Cha muhimu tu wale wapigaji kura wametakiwa kudumisha amani, kadhalika wagombea kufata zile kanuni za IEBC zinazohitajika katika wakati huu wa kampeni zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.